Mtazamaji unaitizama kipindi cha 88 Special hivi sasa, basi tuko kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, lakini hapa tumeifuata taasisi ya GPSA, wakala wa huduma ya ununuzi serikalini. Kama ambavyo unafahamu kwamba wakala wa huduma ya ununuzi serikalini wanafanya kazi na wazalishaji wazalendo wa ndani, wale wadogo, wale wakubwa, wote wanashirikiana nao, lakini kwa lengo moja tu, kuchukua bidhaa zao ambazo zinahitajika katika taasisi mbalimbali za serikali na kuhakikisha kwamba wanazifikisha huko. Basi inakuwa ni win-win situation kwa sababu GPSA wanakuwa wamefanya kazi yao, lakini wakati mwingine wanakuwa wamezisaidia hizi taasisi ndogo ndogo au tunasema kwamba viwanda vidogo vidogo vya wazalishaji wadogo wadogo wanaweza wakakua basi. Kwa hiyo lile pato ambalo huenda zamani lilikuwa linaenda nje linabakia basi kwa Watanzania wenyewe. Huu ni mfano, yupo kimoja kati ya mzalishaji hapa, yeye anaenda kujitambulisha, yeye anatambulisha kiwanda chake, afu atuambie tangia ameanza kufanya kazi na GPSA sasa hivi mafanikio anaona yamefika wapi. Karibu sana, jianza kwa kutambulisha labda.
Ya, asante sana. Naitwa Pasco Masele. Mimi ni afisa masoko kutoka kiwanda cha Chaki Maswa. Kiwanda hiki kilianza mwaka 2016, pamoja na 2017 tumekuwa tuendelea kufanya kazi hizo. Zaidi ya yote tumeweza kutembelewa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo Waziri wa Vijana Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Pamoja na yote tumekuwa wadau au tumeshirikiana na GPSA kwa namna moja ama nyingine, kwa hali ambayo tulikuwa nayo ya uzalishaji kule kipindi cha nyuma. GPSA kwa kweli wametupush kutoka sehemu moja au nyingine, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunategemea soko la mkoa wa Simiyu kwa kutumia mawakala wa kawaida, lakini GPSA walivyokuja waliongeza nguvu, hata mapato yetu sisi yalionekana zaidi. Lakini kizuri zaidi ni kwamba GPSA wamekuwa wakijitahidi sana kulipa kwa wakati, ni kwamba taratibu za kimalipo zimekuwa zikifanyika ndani ya muda. Lakini pia niseme kwamba hata ule uzalishaji wetu umekuwa zaidi, na tunapokuwa na sisi tumelipwa tunajitahidi kuwalipa wafanyakazi yetu ndani ya muda unaotakiwa. Sasa hii inaonyesha kwamba yapo mafanikio makubwa ambayo yanaonekana kupitia hawa wadau wa GPSA kwa upande wetu sisi Maswa Chaki.
Naitwa Margaret Kayanda, ninasimamia kampuni inayoitwa Kayanda Catering Service. Niko Bariadi mjini. Shughuli zangu ni mambo ya chakula. Nimekuja kwa ajili ya kuchukua mkataba wangu ambao unanifanya nifanye kazi vizuri. Upatikanaji wa mkataba kama huu umetusaidia kuwa na uhakika wa kazi. Angalau tunakuwa tunajiamini kwamba mimi tayari nimo kwenye mchakato wa kufanya kazi na serikali. Lakini kipindi cha nyuma kulikuwa na mambo mbalimbali, mara unaambiwa kwamba mpaka ulipie sijui kiasi fulani ambacho hata hakieleweki. Lakini sasa hivi angalau tunakuwa na uhakika. Unaambiwa kwamba utalipia risiti, unapeleka risiti, unapeleka hela wewe mwenyewe benki, unaenda kuzibenki, alafu baadaye unapeleka risiti kule, unapewa kitabu kwa ajili ya kuombea mkataba huo. Ukishakamilisha hizo, basi unakaa kusubiria kwa muda wa miezi kama mitatu hivi. Baada ya hapo unaletewa mkataba wako, na ndio hata sasa hivi nimekuja kuuchukua mimi.
Asante, naitwa Vivian Watugulu, ni afisa ununuzi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sisi kama wadau wakubwa wa GPSA, yani kwa maana ya taasisi nunuzi, tumekuwa tukipata faida nyingi kutoka kwa GPSA kwa kutupunguzia ule muda mkubwa ambao tulikuwa tunautumia kwa ajili ya kutangaza zabuni ili kuweza kupata watoa huduma za vifaa pamoja na huduma mtambuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumekuwa tukipata ile orodha kutoka GPSA ambayo imeturahisishia kwa kiasi kikubwa kufanya nao kazi, kwa maana tunakuwa tunafanya quotation kwa ajili ya kulinganisha bei tu na sio kwamba tunatafuta mzabuni mpya. Kwa hiyo ni faida mojawapo kubwa, na pia imetupunguzia gharama kubwa ambayo tulikuwa tukiitumia katika kutangaza zabuni zetu ambazo tunahitaji kupata wateja, yani wafanyakazi wale ambao wanatufanyia kazi zetu. Sawa. Pamoja na hayo, tumekuwa tukipata urahisi wa kupata bidhaa pamoja na huduma kutoka kwa GPSA wao wenyewe, kwa sababu wao wana lile duka ambalo wanauza vile vifaa. Kwa hiyo tumekuwa tukipata vile vifaa ambavyo vinakuwa vina ubora wa hali ya juu pamoja na gharama zake zimekuwa ni za bei ndogo.